Mbunge wa Kibra Imran Okoth amempoteza mama yake Angeline Ajwang'. Okoth ametoa taarifa hiyo asubuhi ya kuamkia leo kwenye akaunti yake ya Facebook, huku akisema sababu ya kifo cha mamake haijabainika. Kifo cha Ajwang' kimetendeka baada ya mwaka mmoja na miezi 6 ambapo alimpoteza mwanawe aliyekuwa mbunge wa Kibra Ken Okoth. Imran Okoth, ambaye anahudumu muhula wake wa kwanza kama mbunge, alichaguliwa kama mbunge wa Kibra baada ya kifo cha ndugu yake marehemu Ken Okoth. Kwingineko, kiongozi wa chama cha Mashinani Isaac Ruto ametangaza kumaliza uhasama wake wa kisiasa na naibu rais William Ruto ili kufanya kazi pamoja. Wawili hao walikutana Bomet kwenye hafla za kisiasa na Isaac Ruto kusema ataunga mkono naibu rais William Ruto ili kuhakikisha umoja kwenye siasa za jamii ya Kalenjin. Maafisa wa polisi wa kitengo cha ujasusi wamemkamata Michael Chege Mbunyi ambaye ni mmoja wa washukiwa waliokuwa akimtumia seneta wa Murang'a jumbe za kumtishia maisha. Duru zinaarifu kuwa Chege alipatikana na laini kadhaa za simu ambazo zinaaminika kuwa ndizo wanatumia kufanyia uhalifu. Chege amezuiliwa katika kituo cha ujasusi ambapo anahojiwa huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Na mwisho, rais wa Uganda Yoweri Museveni anaendelea kuongoza katika uchaguzi wa urais unaoendelea nchini Uganda. Museveni anaongoza kwa zaidi ya kura milioni 4 huku mpinzani mkuu Bobi Wine akiwa na kura zaidi ya milioni 2. Wakati huo, Bobi Wine amepinga na kulalamikia matokeo hayo huku akisema ni bandia na kumlaumu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Simon Byabakama kwa kupuuza utendaji mbaya katika uchaguzi. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi nchini Uganda, kabla ya siku ya leo kuisha watapata kumjua rais mteuliwa. Nikiripotia luninga ya Look Up TV, mimi ni Wanjiru Gosho.